Wako na aanze kutembea na wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya Ndio ujue connection ya ndoto na huu ulimwengu ni
usiku.
Ndio.
kitu moja.
Moja.
Jamaa ametokewa kwa ndoto na yale amenenewa kwa ndoto imekuja kutendeka.
Ndio. Amen.
Yeah. Tuko pamoja?
Yes.
Ati?
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku.
Aha. Aha.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Aha. Omba utakalo nikupe. Alafu
Suleimani akasema, umefanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe.
akasemaje?
Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Aha.
Na sasa, ee Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia.
Aha.
Na mtumwa wako yuko katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ujue wanaongea kwa ujue sasa hii ni ndoto inafanya nini? Ni mtu wa ndani anaongea na Mungu. Tuko pamoja?
Yes.
Ni mtu wa ndani anazungumza na Mungu.
Amen.
Mundu wa thĩinĩ nĩ worarie nao na Ngai.
Nagai.
Ndio ujue kama kuna kitu kinakukosea ni kutokuwa serious na ndoto. Tuhamwe, hata kama sio zote za Mungu, lakini ndoto 100 kuna 3 za Mungu.
Yes. Amen.
Ukihesabu ndoto zote za wiki moja ziwe ni 20, uko na 2 ama 3 za Mungu.
Amen.
Maana katikati ya hizo ndoto kuna ya soso, kuna yako, kuna Illuminati wamekuwekea, kuna ya rafiki, kuna ya umwili. Si ni kweli? Kwa hivyo hakuwezi kosa ngapi?
Yes.
3 za Mungu ama 2.
Amen.
Na tumepewa mpaka direction na Mungu, direction mzuri, lakini kwa sababu tumezoea ndoto tunaona ni kama ni kawaida tu. Tuhamwe,
Yes.
Yes.
tuko pamoja.
Yes.
Nataka uelewe leo Mungu anaweza kujifunua kwako, na akijifunua kwako, na mkitoka hapa mwende muangalie uhusiano wa Mungu na nani?
Amen.
Na Suleiman. Hii mambo nitawaambia hapa, mwende muiangalie na muingie ndani zaidi, ujue Mungu akijifunua kwako hakuna kibali huwezi kuwa nacho. Kama mtu anaweza kuita ndege aanze kuongea nayo. Tuko pamoja?
Yes.
Yaani mtu amefika kiwango ya kutembea na Mungu, na neno lile ambaye Mungu amesema, nendeni mkatawale dunia na alisemaje?
Ndio. Yes.
Nimewaumba, nendeni mkatawale dunia yote, mkatawale na chochote ambacho kiko.
Dunia.
Dunia.
Kwa hivyo tunafaa kutawala mpaka kuku, mbuzi, ukiita inakuja. Lakini huyu jamaa alipelekwa hiyo refu. Alikuwa na wanajeshi aina ngapi?
Tatu.
Aina ngapi?
Tatu.
Mimi siongei jeshi ya mwili, siongei mambo ya jeshi ya si kila president yako na wa angani, nchi kavu na ya majini.
Mwili. Yes.
Sasa huyu alikuwa na ya majini. Siongei mambo hii ya kawaida ya mwili, naongea alikuwa na jeshi ya majini, jeshi ya angani na jeshi ya nchi kavu.
Ndio.
Tuko pamoja?
Yes.
Imagine kuna mahali alikuwa anataka kukimbia, na hiyo safari ilikuwa ya mwezi moja bila kusimama mahali, mwezi moja.
Moja.
Akaambia Mungu, hapana, mimi pamoja na hii jeshi yangu tutatumia muda mrefu sana, Wacha sababu mimi natumikiwa na kila kitu, wacha upepo ikuje itubebe. Walibebwa na upepo kutoka Jerusalem mpaka mahali walikuwa wanaenda, wakigojewa mwezi mmoja, mathi na dakika 10. Yaani ni mtu ameingia level ya kutumikiwa na zile vitu Mungu ameumba.
Amen.
Amepewa kibali na Mungu ya kucontrol everything. Tuko pamoja?
Yes.
Yaani angani akiita upepo unakuja. He? Tuhamwe.
Yes.
Imagine maandiko inasemaje? Jamaa alioa wake ngapi? Alikuwa na wanawake wangapi? Wacha tuchanganye wote. Wote walikuwa wangapi? 1001. Lakini hiyo moja haiko wapi? Haiko kwa Bible, iko kwa history, kwa sababu tumeambiwa na nani? Na Mama Ken. Alioa nani? Queen of Sheba. Imagine Queen of Sheba. Hey. Athire gũcera gwa Suleimani ũguo akiuga ndingiuma ũtahikĩtie, na nĩ mũthamaki na nĩ mũfarume. Akakatalia kwake akamwambia siwezi toka hapa kama hujanioa. Tuko pamoja? Akamuoa na akaandika, wakaandikania, wewe ni mke wangu lakini utazidi kutawala wapi? Ethiopia. Queen of Sheba si alikuwa hapa Ethiopia? Ni yale mambo peke yake tu aliona. Yeah? Dunia hakuna mtu amewahi kuwa tajiri kama nani? Isipokuwa alikuwa mtu mmoja na alipitwa. Alikuwa anaitwa Mansa Musa. Mansa Musa wa Mali. Huyo ndiye alikuwa tajiri mkubwa sana dunia yote katika wakati wa Biblia. Wakati Suleimani alikuja akampita na kama mara 500. Tuko pamoja? Kwa sababu sasa huyu ako na kibali ya Mungu. Yaani kwake ni kama pesa ilikuwa gold kwake, unakanyaga nini? Anatawala mpaka ndege. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatawala mpaka maji. Tuamwe. Una imagine ndege wa angani walikuwa jeshi yake akienda mahali. Nataka ujue Mungu anaweza kujifunua kwako.
Amen.
Si Mungu awafunue mawazo msikie vile nataka kusema.
Amen.
Mungu anaweza kujifunua kwako.
Amen.
Can you imagine ndege wa angani walikuwa wanamwekea kifuli. Akitembea kwa barabara kukiwa na jua, ndege walikuwa juu, hungeona chini. Jeshi yake ambayo ilikuwa inamuongoza huko angani. Na kiongozi wa hiyo ndege alikuwa anaitwa, nilikuwa naona anaitwa Hudi Hudi. Ndege moja kakona kamokanye. Siku moja wakitoka safari akasema sioni Hudi Hudi mkubwa wenu. Wakasimama mahali. Hiyo ni history imeandikwa. Mwende msome hii mambo watu wa Mungu. Hii ndio itakuweka nguvu. Ujue unaweza kutembea na Mungu. Hii kiwango tunatembea na Mungu iko chini sana. Ni kama hatuko duniani. Tunafaa tutembee na Baba tukiwa na utajiri na tukiwa na kibali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndege inawaona, kulikuwa kunajulikana Suleimani anaenda kwa sababu ndege za kaunti 8 zote ziko juu yake. Hawezi guswa na kajua sababu amemwekea mahali alikuwa anaenda. Hii ndege ndio ilikuwa inaenda kufanya upelelezi. Hakutuma wanaitwaje? Wanaitwaje? Spy, tunawaita CID hao. Hakuwa anatuma watu CID wa watu. Hudi Hudi niwe wathiaga na ni nyono na jeshi na hata yako na ni komanda wa ndege 50 wale wakali wakali. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kufanya upelelezi. Wewe unaona saa hii kama vile saa hii unaona tunaitaje hii kitu inachukua picha juu. Drone. Si unaona siku hizi drone hata zimebaniwa, ukishikwa na drone saa hii unafungwa. Zilibaniwa. Kwa nini zilibaniwa? Kwa sababu watu wanaitengeneza kama ndege, inakuja kwako mpaka kwa nyumba vizuri, inamwangalia. Imetengenezwa kama ndege tu, lakini ni ka drone kanakuja mpaka kwako kwa nyumba. Kana shida kakigoga goga hapa hivi, watoto wanacheza nako hivi, ukifikiria ni Lakini inawachukua vizuri sana vile mnafanya na mipango yenu yote. Saa hii ndio maana zilikuwa zinaenda Karen, Kileleshwa, inakuta akina wanasiasa wote vile wanapanga na vile wanasema, inapeleka ripoti. Ndio maana zilibaniwa. Ukishikwa nayo ni milioni 1. Na kama hamjui, mjue ndivyo kuko. Uni aramenya sababu alikuwa anataka kuchukuliwa mpaka na nyimbo na mpaka na hizo vitu. Ukishikwa nayo ni 1 million. Zilibaniwa, hata haziingii Kenya. President tu ndio anafaa kuwa nayo kuchukua zile kampeni zake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Sasa Suleimani alikuwa anatembea na hizo, na ndizo zilikuwa zinaenda kufanya upelelezi. Inakuja Githurai, inasikia vizuri. Na hatusemi ati, sisemi hiyo ilikuwa ya teknolojia, ni ndege, ni nyonde ya kawaida, lakini iko na everything. Anakaa chini wanaongea nayo. Wako kwa msafara siku moja. Hiyo kitu mwende msome watu wa Mungu. Na mjue bado tuko kwa neno. Tusitolewe kwa neno. Wakiwa kwa msafara akaona hii ndege sioni komanda wenu, wakaigojea mahali. Wakati ilikuja ilimwambia, wakati tulikuwa katika safari, macho yangu juu inaona kilomita kama 800, niliona watu wanaabudu jua, na ni mwanamke ako na kikosi chake. Aliandika barua akapatia hiyo ndege, nenda ukampelekee. Kwenda kuangalia kwenye imepelekwa ni hapa Ethiopia, imepelekewa Queen of Sheba. Wakati aliona barua na akasikia ni fulani ametumana, na alikuwa amesikia kumuhusu, akaogopa mpaka akashangaa. Yaani atoma ndege, ametuma ndege, atoma nyoni. Kwani huyu ni mtu aina gani? Wanawe ukikimaka. Na ilimwambia nimetumwa na iliongea na yeye, nimetumwa na Suleiman kuletea hiyo barua, kisha uandike yako unipatie nirudi nayo. Ikinengerwo na ikarita hau uguo yeterere. Mambo ingine unajua tunaona kama ni history, kama ni drama. Tusome tujue Mungu alikuwa anajifunua kwa watu. Tutoke hii level ya chini. Sema shetani ashindwe. Sababu hataki tuelewe mambo ya Mungu.
Yes.
Kana tiguo? Ndege na kila aina ya vitu ni sisi tunafaa itutumikie.
Amen.
Niguo katigo andũ a Ngai.
Kweli.
Ĩyo ni level ya Ngai agatwara mũndũ wake. Hiyo ni level mtu wa Mungu anapelekwa na Mungu. Akapeleka barua, naye akaandika.
Barua.
Akasema atakuja kutembea. Akajua kama wewe ni mwanaume na wewe ni mtu wa dunia, ile vitu nitapeana hauta. Unajua barua ilikuwa inasemaje? Ilikuwa inasema hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa isipokuwa Mungu mmoja. Huu Mungu ajua mnaabudu, nisisikie tena. Naye akajua ili aachane na sisi tutaachilia pesa kwake na dhahabu. Mwenye alipeleka ni kama ile ilikuwa imeenda na Naaman kwa mtumishi wa Mungu. Si mnakumbuka maandiko? Ndivyo maandiko inasema alikuwa amebeba utajiri mwingi. Sasa Suleimani alikuwa amepelekewa, aliwarudisha nayo. Akawaambia mimi sina shida ya pesa ama gold, labda niwapatie. Mũhiki ũcio augire nĩ egwĩtwa. Wakati alijipeleka na akapeana ile kiti yake, ati ni kama vile tuliona president wa Amerika alipeana gari yake ilikuwa imekuja hapa, ilifika mbele yake ya ile beast ndio imube tondu tududu twa gũkũ tũtingĩmũku ndangĩiganĩra tududu twaku. Tuko pamoja?
Yes.
Sasa Queen of akatumana ile kiti yake ya ufalme imetengenezwa na gold tupu iende kwanza, ati nigetha ikendie guo giti githiage, yani kiti iendange, kiti ienda. Alikuta hiyo inakaliwa na wafanyikazi, kama hiyo yake inakaliwa na wafanyikazi na soja pale nje. Unaona ni ya gold, tuseme ni kiti ya bilioni kama 3. Sasa akifikiria hii ndio inaenda kuuza uo, ndio aogopwe. Alikuta kwa gate nikio soja aikaragira. Hata kama ni wewe, kama hiyo ndio soja anakalia ndani kuna kaa namna gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka mimi Mungu atupeleke level ingine.
Amen.
Mimi nataka Mungu atupeleke level ingine ili tujue uzuri wa hii dunia alitulete, kuliko tuishi hapa dunia tukae na shida na rĩngĩ ũgathiĩ wage muoyo tena uende mbinguni kose mpaka uhai wa milele.
Amen.
Wagĩciarĩtwo waki nĩguo kombire gũkũ, nĩguo thĩnĩkire gũkũ, vile umeteseka, vile umepingwa, vile umezuiliwa, na bado ukifika mbinguni. We watu wa Mungu, wacha saa ingine tunasoma mambo tunaelewa. Ujue huyu mtu alikuwa tajiri kama alikuwa na malikia hawa wanawake 1000 kumaintain queen mmoja, kumaintain unit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmoja tu anakushida na hawa 1000. Kwa mtu alikuwa tajiri ama hakuwa tajiri? Imagine history inasema kama ni mchele wanapika ciarugagwo ciahũthĩkaga ngunia 720 kila siku, gunia 720 ya mchele. Ako tũraria mchele, kama leo ni mchele gunia 720, mchele peke yake, mchele peke yake. Ng'ombe zilikuwa zinachinjwa 20, kondoo 100, kuku haingehesabika. Hatusemi eti Christmas every day. Hatuongei mambo ya Christmas ati ni Easter, hapana. Tunaongea mambo ya utajiri ya mtu mmoja. Nenda ukaangalia hiyo history ndio ujue ule utajiri uko na watu ambaye wametembea na Mungu. Ngai amuhe utonga.
Amen.
Mungu awapatie utajiri.
Amen.
Kwa hii nipe, kwa hiyo
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa wako walio wengi?
Bwana Yesu asifiwe. Ujue bado wanaongea kwa ndoto. Wako kwa ndoto. Mungu anazungumza na yeye. Ngai ndatuhingũrĩre anga. Si Mungu akufungulie mbingu tu. Uwe unazungumza na yeye. Mungu ni baba. Imagine huyo Mungu alikuwa anazungumza na Suleiman, bado ni baba yetu. Bado ni yule yule. Na ni yeye tunahubiri hapa. Na ni yeye alikuwa anahubiriwa na nani? Na huyo Suleiman. Maana alikuwa amepewa kibali cha kuwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Historia yake inasema hata wakati alikufa, imagine wakati alikufa, yani wale walikuwa wamemzunguka officials ndio walijua amekufa. Alikaa 48 days kama hakuna mtu anajua isipokuwa wale wako hapo. Siku 48, 48 days. Sababu hata ilikuwa na mshangao, tutasema aje gĩkuũ kĩhote Suleiman, kifo iweze kubeba Suleiman, tutaambia watu aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu akusaidie.
Amen.
Roho ya poverty tuondokee, roho ya kuchekelewa ituondokee. Hii roho imetuzuilia miaka mingi, ituondokee kwa maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata sisi tukitoka duniani tutoke kama watu walikuwa, si ni kweli?
Yes.
Tuache kutoka hapa tado matoke. Yeah, imagine yule mtoto alizaliwa jana akakufa na mtu amekaa miaka 108, afadhali yule, sababu huyo amebaki na kuroga. Huyu ni kuroga tu, ameroga na kuua watu, na mwisho mwisho baadaye ni mwakini. Si Mungu atusaidie tuwe watakatifu ndani yetu.
Amen.
Hata kama Suleiman baadaye alifanya nini? Aligeuka. Tukubali kuomba Mungu na kutafuta Mungu.
Amen.
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, Wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako. Aha. Bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Unaona hapa ukiwa sawa? Hapa. Hebu ona shida mingi iko wapi? Limitation iko wapi? Hapa ndio mtu. We, tuko pamoja?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu tu akufunulie hapa ikuwe sawa na akupe kibali, utaenda mbali kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nafikiria mambo ya Suleiman vile nilikuwa nasoma jana, nikaona watu wale walikuwa wamemzunguka, walikuwa wanamwangalia, saa ingine wanaona hapana, huyu si kama mtu wa kawaida. Una imagine akiongea na ndege anauliza bweha, bweha ukugaga atia? Pande ingine lion inaongea na haimkimbizi, haipigani na yeye, inakuja inampatia yale mambo yote ilikuwa inataka. Hiyo ni level gani? Hiyo ni level gani wapendwa? Hiyo level ndio tunataka hata sisi. Si Mungu ni baba yetu?
Amen. Yes.
Githĩ ti baba witũ?
Yes.
Si Mungu ni baba yetu?
Yes.
Alikuwa na Suleiman, alikuwa na Musa na alikuwa na Abraham.
Yes. Yes.
Hai, watu wa Mungu, si Mungu ajifunue kwetu.
Amen.
Maandiko inasema Job akiangalia mlima ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unatoa mafuta. Imagine Job tu akienda nyumbani aangalie mlima hivi, ilikuwa inatoka petro, maguta ma petro. Hajaangalia, hajakifika hapo kuangalia na macho. Hii ni kibali gani watu wa Mungu? Kwani tuko dunia gani? Twithiri kuiguru hingiri ũũ. Kwa nini hii mbingu ime twiciana cia Ngai kai twiciana cia Ngai? Hapana, sisi ni watoto wa Mungu. Na ni kwa nini mambo imefunga hivi? Ni wapi tulikosea? Ni dhambi gani iliingia ambaye haiwezi kutoka tuanze kuongea na Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, watu wa Mungu lazima tujiulize maswali. Huyu ni Job, anaangalia pande hii, mafuta inaanza kutoka. Imagine tu kuangalia tu mlima, mafuta inateremka. Huyu naye anaongea na wanyama na huku, huyu naye anaongea na bahari ya Shamu, anaiambia we, katika mara mbili tupate njia. Anaenda anaongea na mawe, ihiga ruta.
Amen.
We ukienda kwa hiyo kazi wambirie kubira ihiga rĩrĩ ruta maĩ, nĩrĩraruta. Watu wa Mungu, tuombe Mungu atupeleke hii level.
Amen.
Bila kibali ya Mungu hakuna mahali tunaenda.
Yes.
Bila neema, kibali ndio tunataka.
Amen.
Ni nani? Ni Musa. Alikuwa anaambia Mungu, siwezi toka hapa kama hatuko na wewe. Kuna kitu baya kama hii safari tunaenda ya maisha kama hatuna presence ya Mungu. Tuko pamoja?
Yes.
Presence ya Mungu inakujaga namna gani? Dhambi kwanza ndio inaondoaga Mungu. Inaweza kuwa ni dhambi yako ama ya nani? Ya mzazi. Hata unaweza kuwa mke wako ama mume wako. Wakati mumeshikana hivi, safari yako kuanzia hapo ingie mashimo, aingie kwako na mambo. Si alienda akaua na hakukuambia. Yaani kama alikuwa anaua, anaweza kuja kuambia ona wanyo na hata ukiniona mimi ni muua. Kwanza nataka siku moja, sijui itakuwa tarehe 26, nisikie kitu kama hiyo Mungu akiniambia. Kila mmoja wetu siku hiyo tuko na leo ndio nisikia kitu hiyo tarehe 26. Hebu niangalilie itakuwa ni lini? Itakuwa ni Monday? Sunday. Tarehe 26. Wewe ambaye unajua shida ile moja tuko nayo, tuko kwa church, lakini kuna mambo tumetenda na huko, mzee alikuja nayo, wewe ulikuja nayo kwake, Mkapatana na yeye akiwa amefanya hii, wewe umefanya hii, wewe umeua na huku, yeye ameua na huku, umeiba na huku, na yeye ameiba na huku. Sasa hiyo ni dhambi, watu wawili wamefanya nini? Wameshikana. Namba 2, baba yako alifanya hivi, mama yako alifanya hivi, mama yake alifanya hii. Hii yote ni dhambi. Hiyo ndio siku tutavunja madhabahu yote huwa inatusumbua. Unaona madhabahu ya dhambi? Dhambi hiyo ulisema nitakufa nayo. Hiyo sasa ulisema hiyo sitaongea kwa Mungu, sio siri. Si ni kweli?
Yes.
Sasa hiyo ndio nilisikia Mungu akiniambia tarehe 26. Maana Mungu aliniambia, unaona watu wote wangu natumikia, wengi wamefungwa na dhambi. Huyo mtu ametenda kitendo. Ametenda dhambi, hata mkae na yeye miaka ngapi hapo, atakuwa kazi yake ni kuenda anarudi nyuma. Anaenda anarudi nyuma. Unakuja unakemea, zinaenda bado zinafanya nini? Zinarudi, kwa sababu dhambi ndio imekamata anga. Namba 2, niliwaambia hapa mambo ya tithe and offering. Tuko pamoja? Sio tulikuwa tumemalizia? Sasa hiyo sijaambiwa chochote. Lakini dhambi ya siri. Unaona hiyo dhambi ya siri? Ulitoka hapa ukaenda na huko Nyandoma na ukalala lodging. Najua ni vizuri tuongee ukweli. Sababu hii sote kati ndio huwa inafanya watu wa Mungu wakae na dhambi. Unaona hiyo siku moja ulijificha na hapo. Hiyo sasa ndio imekamata anga. Unaona hiyo kitendo kigumu ulifanya, hiyo ndio imekukamata. Na hiyo mambo mlikumbushe. Maana nitaiongea lini? Sunday. Watu wajitayarishe next Sunday. That kila mtu ambaye ako na mng'ang'ano leo nilisikia hii, unaona hawa watu wote, maana sikulala. Saa ingine inywe. Kuna message nilipata hapa saa ngapi? Ngoja kidogo nikuonyeshe. Hata sio message, ni message inasema namna hii. Praise God. Praise God. Mko salama? Kama hujalala nipigie. Etikie kanolege. Hebu zidi tusomee hapo tumalizie. Watu wa Mungu. Leo nilikuwa nataka niwapatie history ya nani? Ya Suleiman. Ndio mwende mumsearch mjue vile yako.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Ehe.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Sikia vile jamaa ameambiwa katika ndoto. Hakutaonekana mtu kama wewe. Yaani huyu mtu amependeza Mungu juu ya kibali. Kibali tu kimekuja juu yake. Wacha niwaambie, hakuna mahali utaenda kama hujaomba Mungu akupe kibali. Lakini kibali ukiwa na dhambi haiwezi kakuja. Dhambi ndio imetuzuilia kibali ya Mungu ikuje. Dhambi yote ikiondoka, si anasema vizuri sana, mkiungamanisha dhambi zenu zote na mkuje mbele zangu nitawaondolea.
Yes. Amen.
Unajua kuna ile inakuanga ndani unasema hii wacha hii umeiweka kafangue. Hii sitaitoa. Pana, hiyo ndio nataka tutoe tarehe ngapi? 26. Hiyo ambaye unasikia si ukitakuja uambie Mungu, mimi nimetenda dhambi na nimechoka na dhambi. Kutoka hapo nataka kibali.
Amen.
Leo nilisikia vizuri sana. Vizuri sana. Hawa watu wengi dhambi ndio imeweka nini? Roadblock. Hebu angalia hapo nini? Kwa hiyo nini yako? Isaia 57 verse 14. Tuone inasema namna gani ndio tuende tukimalizia. Watu wa Mungu, kuna mahali tunaenda na tutafika.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini kama hatutaondoa vikwazo, tutakaa tu kwa church lakini hatutapata mabadiliko. Si ni kweli? Wacha niwaambie, kama hakuna kuondoa vikwazo kwa maisha yako, kuna mahali utaenda.
Yes.
Hata uombewe namna gani, hata uombe namna gani, kama njia iko na mashimo, utaweza kutembea vizuri kweli?
Hapana.
Hapana.
Hauwezi. Inasemaje?
Naye atasema, tulieni, tutieni, tutieni, itengenezeni njia, Kiondoleeni kile kikwazo katika njia ya watu wangu.
Aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tu. Amwe, hapo tu inatosha. Kiondoleni kikwazo mbele ya watu wangu. Kwa hivyo mbele yako kuna kikwazo kinakuzuilia.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kile kinazuilia watu wa Mungu ni dhambi na madhabahu. Kila jambo lolote umelifanya liko na meaning katika rohoni.
Ndio.
Tuhamwe.
Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
So nataka kusemaje? Kuna kitu unaweza fanya ufikirie sio dhambi. Kuna kitu yaweza kuwa imefanywa kwa familia yenu na ufikirie sio Sio dhambi.
dhambi.
Lakini iwe ni dhambi ya kukuzuilia, kuzuilia watoto wako na wale watakuja. Kwanza unaona hii mambo ya kupeleka nabii huyu wa vituko. Unaona nabii wa vituko? Unaona nabii wa vituko? Yaani nabii sio ati nabii wa Mungu, nabii wa vituko. Ati nimeenda huko kwenu, nimechipua. Nimechipua huko ndani kabisa, tumetoa hii mayai na ni mayai fresh. Unaona? Chukueni hizi vitu, mwende muzike wapi? Unaona hizo vitu? Kuwa zinaondoa Mungu kabisa kwa familia. Nawaambia ukweli. Hiyo ndio imezuilia watu wengi. Hiyo ndio imekuwa vikwazo kwetu. Na ndio maana Mungu anasema ondoa vikwazo mbele ya watu wangu.
Amen.
Kuna mahali hatutafika.
Yes.
Kuna mahali hatutafika wapendwa, kama hatutakubali kuondoa hizi vikwazo.
Ndio.
Bwana yako aweza kuwa ako na vikwazo ameweka kwa maisha yako.
Ndio.
Mke wako aweza kuwa ameweka vikwazo mbele yako.
Yes.
Si ni kweli?
Ndio.
Hebu angalia Job. Job alikuwa anasema watoto wangu sasa walikuwa kuserehe kwa mmoja wao.
Oh, yes.
Asubuhi anaenda kutoa dhabihu ili aondoe. Anasema hivi, yaweza kuwa kuna dhambi watoto wangu wamefanya,
Kosea Mungu.
Wametenda dhambi, wamekosea Mungu. Hii ndio vizuizi ambaye inatuzuilia. Hii ndio vikwazo ambaye ziko katika rohoni, zimesimama rohoni.
Yes.
Hiyo ndio pepo ambaye imesimama kama kizuizi. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Yes.
Tusipoondoa hii vikwazo, kuna mahali tutaenda.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nasema tusipoondoa hii vikwazo, hii roho tusipoiondoa inayokuzuilia, nakwambia tutateseka miaka yetu yote.
Amen.
Anga huwa inafunga.
Ndio.
Na kitu kubwa shetani anafanyanga, anakimbizanga mtu kwa dhambi. Dhambi tu. Anakukimbiza kwa dhambi na anajua nime make sure umefanya dhambi ile ambayo. Napendaga mchungaji mmoja nasikizaga kwa TV anasema natakaga kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya vile alinisamehea dhambi mingi. Kuna mchungaji mmoja anaitwa Kenya Man. Unamjua? Anakuanga kwa TV, anajiita Mungu. Huyo mzee saa nyingine ukipita kwa nini, kwa TV ama kwa online, nasikia mpaka analia akisema kwa sababu ya vile Mungu unanisamehe dhambi mingi, ndio maana ninafanyaga kazi yako bila kukoma, bila kulala, sababu ya vile ulinifanya nini, ulinisamehe dhambi nyingi. Na unasikia anaongea vizuri sana, hajui ni watu wangapi amewahi kuua. Ameua watu wengi sana. Ndio maana anatubu dhambi kila wakati na anatumikia Mungu bila kulala. Kuna mambo huwa tunafanya. Nilimsikia jana akisema ati alikuwa Uhuru Park na akasema kabla hii wiki iishe nitapata milioni 1. Alikuwa anaonyeshana, aliletewa sande milioni 1 na mia, 1 million and 100. Akasema kile utapanda ndicho
utavuna.
Kwa sababu yeye huwa
anapeana.
Anapeana sana. Wachana na hawa watu tunaona kwa TV wakipiga mdomo ati huyo mzee ni mbaya. Wachana na wao. Hao ni watu wamebakisha mdomo tu. Ukiona wanamchukia na matendo yale yanatenda inaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niambie, kama mtu ameweza kunyamazisha mpaka president. Pamoja. Kama mtu anaweza mpaka kuambia president, kama wewe ni mwanaume kuja uchukue hii kiwanja. King anointing. Mafuta ile ilikuwa na Daudi. Ni nabii na tena ni mfalme.
Ananyamazisha mpaka wafalme. Hakuna mmoja anaweza kumwangalia hivi.
Hakuna.
Tuko pamoja?
Yes.
Yeah. Kwa nini? Sababu anajielewa, alikuwa kwenye dhambi. Hizi dhabihu mnaona ana shida akisema anatoanga ni ili asamehewe dhambi. Can you imagine zile dhabihu wewe umewahi kutoa inaweza kufurahisha Mungu? Lazima tuingie katika, na nitakuja na unaona kuanzia labda hii Sunday ama ile ingine, niko na mwezi mzima wa kufunza kuhusu dhabihu. Sasa nataka kuingia mambo ya kufunza watu mambo ya kujitolea dhabihu na kuvunja madhabahu, ndio uelewe hivyo ni nini na kujitolea.
Madhabahu.
Ya, na kujitolea. Unaona hata kujitolea, kujitolea, maana watu wa Mungu hawajitolei. Kile kimetuzuilia, hebu angalia madhabahu yako iko na nini? Unaona madhabahu yako, hebu anza kuangalia. Mimi nataka kuvunja madhabahu ya dhambi. Si mimi najua dhambi zangu.
Yes.
Tangu uzaliwe kuna dhambi yako haujui? Kuna ile umesahau?
Yes.
Si unajua kila kitu ulifanya na umetenda mpaka wakati umejua Mungu.
Ndio.
Si ni kweli?
Yes.
Hiyo mambo mnaona ni confirmation. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hakuna mtu hajui dhambi zile alitenda. Wewe umeinua dhabihu kiwango gani?
Ndio.
Kuna mtu, acha nikwambie, tukiangalia failo yako katika rohoni, huna dhabihu hata moja umewahi kusema nimeenda kwa madhabahu kuinua nini?
Dhabihu.
Dhabihu. Yaani rohoni uko empty. Rohoni huna anything. Ndio maana adui wanatuweka chini hivyo. Na ndio maana Biblia inasema ondolea watu, ondoa kikwazo mbele ya watu wangu.
Amen.
Kikwazo inaondolewa na nini? Sio maombi. Inaondolewa na dhabihu na maombi.
Amen. Amen.
Tuko pamoja? Usidanganywe. Huyu anaelewa, huyu anaelewa na huyu anaelewa. Kuna mtu tunajua ako na vita mingi, lakini kwa sababu ya dhabihu zake adui wote wanakuja wanaanguka.
Amen.
Na haombangi. Mkienda kuomba masaa 8, ataomba mangapi? Dakika 4. Si ni kweli? Hivyo tu, lakini dhabihu zinaongea peke yake.
Amen.
Akienda kazini, adui yeye mwenyewe anaandika barua, nimesaini hiyo kazi, nimeresign hiyo kazi. Siwadaganyi. Unajua labda watu wa Mungu ni vile hawaelewi neno la Mungu, ndio maana hawafanyi nini? Hawafanyi kulingana na vile kunafaa. Lakini wengine hawapendi. Nitawafunza mwezi moja, 1 month. Lakini mwenye atakubali, mwenye kujitolea madhabihu, yani kuinua madhabahu.
Atakubali Yes.
Unajua ni ona ni madhabahu ipigane na madhabahu, altar versus altar. Kwa nini naomba na maombi yangu haisikiki? Kwa sababu hiyo maombi haijakamilika. Haijakamilika. Usidanganywe na mtu. Yesu tutafyeka na kuangusha, tutaangusha. Hebu jiulize, Wednesday tuliangusha? Last week Wednesday tuliangusha? Leo tumejitayarisha mpaka kiboko takatifu. Mbona kila wakati ni hivyo na no change? Yeah, lazima ujiulize maswali. Yeah, kuna vita ya dhabihu na vita ya maombi. Lakini waokofu tunajua mambo ya maombi, hatujui ya dhabihu.
Ya dhabihu.
Mchawi hajui maombi, anajua dhabihu.
Yes.
Sababu dhabihu iko na impact kuliko maombi.
Yes.
Ukitaka kuangusha adui yako, kile kitakuangusha si maombi. Kama ingekuwa ni maombi, zile viboko umewachapa hapa, wote wangekuwa chini.
Yes.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Kuna wakati Mungu unasikia unataka kufikiria Suleimani hakuwa anaomba? Si alikuwa anaomba? Kwa nini wakati alitoa dhabihu mpaka Mungu akashuka? Acha nione huyu anataka namna gani. Ya, nataka kujua anataka namna gani. Sio maombi, hatujasikia ati Suleimani alienda kuomba ndio apatane na Mungu. Hapana. Alienda Gibeoni kutoa
dhabihu.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Niwaulize, Wakati Elijah moto ilishuka, ilishuka juu kulikuwa na dhabihu ama kulikuwa na maombi? Dhabihu ilikuwa ama haikuwa? Unajua shida ni kwa sababu hatuna, na shetani ametufinyilia ili tusiwe. Kama ningekuwa na pesa ningeinua madhabahu ya 1 billion ambaye haijawahi inuliwa na mtu. 1 billion. 1. Niliona mchungaji mmoja kwa TikTok akisema alipeleka 2,200,000 Januari kwa huyo mtumishi nawaambia. Yaani yeye alianza na 50,000, akapeleka 100, akapeleka 300. Alikuwa anapenda ka history ati wakati walipeleka 500,000 kwa huyo mchungaji, mke wake wakitoka alimwambia afadhali hatungepeleka. Kwa nini? Imagine hakutuombea. Alituambia wekeni hapo na muende Mungu atimize vile mnataka. Hivyo tu aliwaambia ekeleni nani? Oh, ulikuwa umekuja na 200 na 300, enda ekelea hapo, sawa. Mungu si amtendee vile mlikuwa mnamuomba. Mke wake akashangaa, yaani tumepeleka half million na hakutuombea. Mume akamwambia wewe wacha. Hiyo ameongea ndio nilikuwa nataka. Maana hiyo nimempea rohoni, kuna connection imeingia. Akapeleka tena milioni nyingine, hakuombewa. Aya, mumekuja tena. Sababu tumeona Mungu, tumenunua ile kiwanja na tumefanya hivi. He, wekeleni hapo. Na mzee akaanza story. Endeni sasa. Januari hii nisikia akisema alipeleka milioni ngapi? Na mke wake elfu mia ngapi? Wakaekelea wapi? Wakafungua TV kaenda ya Kenya yote, wakanunua roli na wakanunua generator ya milioni 2. Tuko pamoja? Kile utapanda ndicho utavuna. Wacha kushinda ukidanganywe. Mkono mtupu haulambwi. Rohoni ni dhabihu inaongea.
Amen.
Pana kudanganywa na mtu.
Amen.
Wakati Ibrahimu alitoa dhabihu, Mungu akashuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati alitoa dhabihu, Mungu akashuka, akamfunulia mpaka miaka 400 watu wake wataishi utumwani.
Amen. Amina.
Sio maombi.
Oh yes.
Biblia haisemi ati Abrahamu aliomba mpaka Mungu akashuka.
Yes.
Hapana, alitoa dhabihu mpaka Mungu mwenyewe akashuka, akamwambia yale mambo itatokea mpaka vile watoto wake wataenda utumwani miaka mia ngapi?
Amen.
400. Hapana danganywa.
Yes.
Adui amefanya wewe ukose pesa ndio usitoe dhabihu, lakini wao wanatolea mganga mamilioni ya pesa.
Kweli.
Wanatoa mamilioni 800 kwa sababu yako.
Yes.
Hebu niambie, isipokuwa ni Mungu, huyu dada Margaret wetu, vile ulikuwa umekimbizwa na adui, anatoa mpaka 200,000 kwa sababu ya mtoto wako. Kama sio dhabihu zako na maombi na Mungu, ungetoboa? Ungetoboa kusema ukweli. Maana Margaret alikuwa anakuja. Kwanza siku moja Mungu akamwambia, huyu mtu acha kushinda kucheza na yeye. Akakuja hapa na dhabihu, ilimuuma najua. Hata alikuwa ananiambia, "Kai pastor, nimejiacha bila chochote, lakini mimi kai." Akakuja hapa akiwa na kilio. Maana Mungu alimwambia, wacha kushinda ukicheza na huyu. Huyu mtu atakumaliza. Huyu mtu unacheza na yeye anakupeleka kwa kaburi. Toa dhabihu umweke chini. Wakati huo alitoa dhabihu hapa. We. Wonile gari ya aliona gari ya marehemu imekuja na ikamwendea through dhabihu. Wacha kucheza. Vita zingine hazitaisha bure, zitaisha kwa madhabahu kupitia dhabihu.
Amen.
Sikia dada mwingine na kanga pale, aliambiwa, niliambiwaje hapa na hiyo spirit, hata ushinde ukimuombea ni kazi ya bure unafanya. Nani alikuwa hapa? Nani alikuwa hapa? Si ni wiki kama mbili tatu zimeisha. Hata ushinde ukimuombea ni kazi ya bure. Nimemuombea siku mwaka mzima. We, si nimemuombea karibu mwaka na nusu. Kansa imepona bado inarudi. Kwa nini? Maana adui alienda akainua 10,000 kwa mganga. Na yeye adui mwenyewe akasema wataniweza wakati watatoa 10,000 na sasa watu wa mwili wakisikia hii watasema hiyo ni kawaida ya wachungaji, tumewazoea.
Tano.
Unaambiwa hivyo ndio bado ukufe na shida. Na ndio maana wamekaa kwa mitandao wakipiga kazi ya Mungu na madhabahu na dhabihu ili adui akukalie Saidia na kujua kujitolea dhabihu. Siku moja Mungu aliniambia, najua kile uko nacho, nataka utoe 35% ya kile uko nacho. Hey. Na nilikuwa nimeweka pesa ya Januari. Imagine kwanza kulikuwa Januari. Januari ciana irathiĩ thukuru, hata huyu kijana alikuwa shule, hata ni wao nilikuwa nalipia. Hey, nilikuwa nimeweka sijui 60,000. 60, 70 hapo. Nilikuwa nimejipanga Januari wanaenda. Huyu anataka hii, huyu anataka hii na huyu anataka hii. Bwana asifiwe. Hii nikajiuliza, Mungu, ni wewe ũguo? Eh, ndio ũguo. Kwanza vile aliniambia hivyo kwa ndoto. Kufika hapa nabii akaamuka, hata ni huyu. Ulikuwa pale kona. Kaniambia Mungu anasema hivi na hivi na hivi. Unajua sasa nilikuwa nataka kuondoa ile ndoto yangu. Hiyo ilikuwa ndoto, niseme ndiaiguĩte wega. Gukinya gũkũ. Ndungatera kana mwaki. Mungu anasema anataka kukutumia, lakini kuna kitu anataka kuondoa kwako. Umutolee dhabihu. Si hiyo ni confirmation?
Yes.
Nakumbuka nilienda nikatoa, ilikuwa karibu 30,000. Juu niliongezea zingine. Niliambiwa 30%. 30%. Mimi 35%. Mimi nilienda na nikatoa, ilikuja kitu karibu 30,000. Lakini hiyo pesa maana nilikuja hapa kwa madhabahu nikainua. Mungu, nimefanya kulingana vile uliniambia, na ujue hawa watoto ni wako, na sasa hawatarudi, hataenda shule, sababu mimi nimefanya vile umeniambia. Ndĩraria ndĩ mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Tarehe 1 wakati huo, tarehe 1, tarehe 2 3, nilikuwa Gikomba saa 11 asubuhi. Saa 11 asubuhi. Ndĩraria ũhoro wa mwaka wangu wa mwaka-inĩ. Sijui nini nilikuwa nimeendea asubuhi. Tarehe 2 3 nikiwa Gikomba kwa kibanda huko 42, nimekaa hivi, nikaona simu. Si nimemaliza dhabihu na nimetoa dhabihu. He, kuangalia simu confirm. Ko 100,000 ikaingia kwa simu. Kama singetoa ile, huu mlango haugefunguka.
Ungefunguka.
Shetani anatunyima ili tusiwe watu wa kutoa. Sababu kuna watu wanatoa, maandiko inasema kuna watu wanatoa na wanabaki kuwa matajiri. Kuna wengine wanakataa kutoa, wanabaki masikini.
Maskini.
Siongei hivyo nitetee madhabahu, ni wewe nataka uwe na faida ujue. Sababu unaweza sema nitatoa, ndio hata unaweza kuwa wewe kesho yako uko Ulaya, uko wapi?
Amen.
Ukienda ama uende Narok ama uende wapi, jua dhabihu ndio itakusaidia.
Amen.
Sikudanganyi. Maombi tunaomba sana, lakini shetani ametufinyilia tusipate kitu ya kutolea Mungu.
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Tusipate kitu ya kutolea Mungu. Maandiko inasemaje? Ibrahim wakati alitolea Mungu, ndege walikuja wakaanza kukula hiyo nini? Ya, lakini akaingia katika usingizi. Mungu akaanza kuongea na yeye, akaanza kumuelezea kuna dhabihu ingine huwa unatoa. Acha nikwambie, Mungu, anga yangu ilifungwa. Mungu, nilikuwa muimbaji. Sio maombi tu itakusaidia. Nimekuja na dhabihu sababu nilizimwa na dhabihu. Siongei kwa ubaya. Dada huyu mtoto wake alikuwa miguu imewekwa hivi sababu ya dhabihu ya elfu mia ngapi? Mtu anatoa 200,000 kwa muganga nĩguo agonyore mwanake magũrũ. Mungu anajua huyu dada hawezi pata hiyo pesa kwa wakati moja. Mungu anamwambia nenda ujitolee kile utapata, kuja kwa madhabahu.
Utapata.
Miguu ya mtoto ikarudi sawa na adui akaanguka. Saa hii adui yako chini. Si ni kweli watu wa Mungu? Kwa sababu gani? Dhabihu, usicheze na dhabihu. Na ndio maana unaonanga sauti ya dhabihu si mchezo. Wacha na maombi. Ya maombi tumezoea. Unajua ni vituko. Unajua hata saa nyingine hii ni vituko, saa nyingine inakuwaga vituko tu. Tukijua vituko tu. Kwanza mimi ni mwizi wa taifa. Haya mimi ni mwizi wa aina gani? Mimi niko hiyo ndio tunaitaga Lakini kuna kitu kinaitwa dhabihu.
Vituko.
Altar verse Sasa
Altar.
Hapa wapigane na adui katika rohoni. Maombi yako yaweza kuwa haiendi. Tuko pamoja?
Yes.
Sababu anga yako imefanya nini?
Imefungwa.
Hakuna mtu ama kitu kinaweza kuzuilia dhabihu.
Amen.
Whether you like it or not.
Yes.
Igongona rĩtihingagĩrĩrio nĩ kĩndũ.
Amen.
Hakuna malaika anaweza kuzuilia dhabihu.
Amen.
Hata iwe ni nani. Kudanganyi.
Yes.
Tuhamwe.
Yes.
Tunaona?
Eh.
Wacha nikwambie. Maombi tumeomba.
Ndio.
Saa ingine unakaa hivyo tu. Imagine mimi ni mwimbaji, mimi ni mchungaji, mimi ni mfanyikazi wa Mungu, lakini sijawahi enda kwa madhabahu niseme nimekuja kudedicate uimbaji wangu au uhubiri wangu au karama zangu za kiroho. Unaona hiyo? Kama hujawahi kuingia kwa madhabahu na kuambia Mungu, nimekuja na hii dhabihu kwa sababu kuna kitu kiko ndani yangu, nataka ile umeweka ndani yangu niiweke wakfu.
Amen.
Tuhamwe.
Yes.
Ate nimekuja kuweka wakfu ile roho ya unabii. Unajua kile kimetolewa Mungu dhabihu hakiwezi kunyang'anywa, huwezi ukanyang'anywa.
Haiwezi.
Dedication yoyote, chochote ambacho kimeteuliwa Mungu ni kitakatifu na hakuna adui anaweza kukunyang'anya.
Yes. Amina.
Kwa nini tunanyang'anywa nyota?
Amen.
Hatujaidedicate kwa madhabahu.
Yes.
Unajua mpaka hii madhabahu nimeifanyia dedication. Unajua ni mambo mingi hujui.
Ndio.
This one. Unaona hata ndoa, hata kila kitu rohoni iko na meaning.
Amen.
Naambia ukweli, sikudanganyi. Unakuta madhabahu yako tajira, malaika akuje hapa aanze kutuonyesha. Nataka kuwaonyesha kila mtu madhabahu yake iko namna gani. Yaani unajua kila mtu ako na madhabahu.
Yes.
Ingine hata sahani hiyo imerambwa mpaka haina, yani imerambwa haina chochote. Ingine imejaa, ingine iko nusu. Tuko pamoja? Ingine iko hivi. Kitu yote unafanya kama haujaidedicate kwa Mungu sio yako. Maana leo utasikia Mungu, kesho unasikia haumsikii.
Ehe.
Leo niko na breakthrough, kesho sina breakthrough. Maana shetani pande hii ananinyang'anya na pande hii najiburudisha kwa Mungu cha nguvu.
Ehe.
Kwa nini tuko na mng'ang'ano hivi? Kwa nini tuko na mng'ang'ano hivi hata kazi tunafanya? Kwa sababu shetani anakunyang'anya pande hii na wewe unajaribu kung'ang'ana pande hii utumikie Mungu. Si ni kweli? Kwa sababu hujadedicate, ndio maana tunaibiwa haraka hivyo.
Yes.
Hata mtu anaweza kuja kwako akwambie, na wewe uko na karama ya kiroho. Ama akwambie, na wewe vile nimekuona, usimsikie vile Sunday Mungu alikuwa anaongea kuhusu Mama Shiro. Vile mganga anasema, huyo usiniletee tena. Ukimletea huyo umemfunika wapi?
Macho
Sababu huyo hiyo macho sijaona macho kama gani?
kama hiyo.
Yeah. Yeah. Mpaka mganga anajua. Yes. Leo wasiro ũngĩkorwo ndũdedicatĩte ni ũgwati mũnene. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu kama mganga anajua ate huo simuwezi, maana nikienda kufanya hivi anaona, nikienda kufanya hivi anaona. Kwa nini tumefuatwa hivyo? Shetani hawezi kukufuata kama huna kitu.
Yes.
Hafuatagi mkebe. Hana haja na mkebe. Vita ni mingi kwetu. Kwa nini? Kwa sababu kesho ni kubwa na tuna kitu ndani yetu. Na ndio shetani anataka atunyang'anye aende akatumie.
Amen.
Yeah. Kwa hivyo kile umepewa, hata hiyo ndoa, hata hiyo kazi, unaidedicate kwa Mungu.
Yes.
Unasema nimeiweka wakfu wapi? Kwa madhabahu. Si hata kuna mwimbaji tulisikia akisema nimekuja kuleta hawa watoto wangu na dhabihu. Ni Muigai alikuwa ameimba hiyo wimbo. Ndoka kurehe ciana ici na igongona niguo ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo itũre.
Nĩtetagira.
Kama mchawi anaweza toa dhabihu iwe ina ine baba yangu anaweza toa dhabihu ama babu yangu, hiyo dhabihu iwe inatufinyilia miaka yote. Na wewe ukitoa ya Mungu inaweza kuwa inaleta mambo mazuri kila wakati kwa watoto wako.
Amen.
Kwa pamoja?
Yes.
Hii ni kitu ni lazima uingie ndani na ujifunze na ujitayarishe, maana kuanzia either hii Sunday ama ile ingine nikianza itakuwa wiki 4 mfululizo za madhabahu. Na hapo ndipo tutaingia tujue mpaka ubaya ule ama shida ya jina yako.
Unajua wakati Suleiman alizaliwa akaitwa nani? Suleiman. Mungu alisema hivi. Alituma nabii Nathaniel akamwambia, kimbia kwa Daudi, waambie Daudi ameita huyu mtoto Suleiman, lakini hiyo jina nimelifuta katika rohoni, aitwa Ejedia, mpendwa wa Mungu. Ni moyo huo jina la Suleiman nyingine. Hiyo iko hapa kwa Biblia, sintamwangalilia kwa Biblia. Kama sija, Suleiman alibadilishwa jina. Sasa nikuonyeshe shida ya jina ambaye huwa inabeba. Na ukisikia alikuwa mchawi, mtu alikuwa mchawi na unaitwa jina kama hiyo, uko na chemichemi cha wewe na waka ndugu.
Kauchawi.
Tuko pamoja? Tuko pamoja tu wa Mungu. Yaani mpaka ilikuwa kuna mahali nilikuwa nimesoma. Wapendwa, hapa ni lazima tuingie level nyingine. Na tukiingia level, kuingia level nyingine si mchezo. Na unaona hii mambo nawaambia, shetani anaweza kuanza kukuongelesha ndani yako. Hii ndio shetani anaongeaga.
Sana.
Mwaigua hujia. Unasikia wahubiri.
Ameingia kwa hiyo line.
Sasa unaona huo mhubiri. Sasa umesikia sasa. Si umesikia sasa? Sasa wanakujaga hivyo, wanakujaga hivyo.
Pole pole.
Ameanza biashara. Sasa hiyo ni biashara.
Biashara.
Usikuja kutoa hapa. Sababu haitakusaidia. Tuko pamoja? Ukiongea na ukuje hapa, hiyo haitakusaidia. Ni kazi ya bure utakuwa unafaa.
Unafanya.
Nitafundisha sababu tuko na watu wako online.
Yes.
Ni kweli?
Yes.
Unaona hii shida tuko nayo mingi? Ni kwa sababu hatujui. Kwa nini najitolea, nasifu Mungu, nahubiri, nafanya hivi na hakuna mabadiliko? Nataka mtu ambaye amewahi kujitolea madhabahu, dhabihu, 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 dhabihu na mambo imekufinyilia. Hapo weke question mark. Tuhamwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na watafutia mahali nilikuwa nimeona. Amen.
Amen.
Kuna mahali ilikuwa nimeona.
Second Samuel chapter 12 verse 24.
Second Samuel. Ehe. Pale mwisho kabisa na 24 na 25. Good. Yes, First Samuel. Second.
Second Samuel.
Yeah, ndio tuingie kwa maombi. Alibadilishwa mpaka jina. Akaondolewa jina Suleiman. Unaweza kujiondolea jina lako katika rohoni. Tuko pamoja?
Yes.
Hii majina imebeba mambo mazito sana na limitation. Amen. Tuko na dakika 10. 24. Ilibidi mpaka Suleimani abadilishwe jina. Ehe. Naye Daudi.
Naye Daudi akamfariji Bathsheba mkewe, akaingia kwake, akalala naye, naye akazaa mwana, akamuita jina lake Suleimani, naye mwana akampenda, naye Bwana akampenda,
Naye Bwana. Aha. Naye Bwana
Akampenda.
akampenda
akapeleka kwa mkono wa Nathan nabii, naye akamuita jina lake Yedidia kwa ajili ya tuesomee yako ya Kikuyu.
Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alibadilishwa nini?
Amen.
Jina.
Hakuitwa ile jina ya Suleiman, iliondolewa rohoni. Akaitwa mpendwa wa Mungu, mtu ambaye amependwa na Mungu.
Ya jina.
Suleiman alingefanya kazi, maana baba yake alikuwa mwizi wa mke wa wenyewe. Yeah, wewe yetuko inyuĩ mwairwo kũ nyinyi mliibiwa wapi? Watu wa Mungu. Yeah. Mpaka Mungu akuje na jina. Kwa nini alibadilisha Yakobo? Akamwambia wewe hii jina inakuita mwizi. Yeah, wewe ni conman. Hii jina huwezi enda nayo mahali. Hii jina lazima tuondoe tukuite Israeli. Kwa nini Abraham alitolewa jina Abraham akawekewa Abraham? Jina ilikuwa na limitation. Kwa nini yule kijana alikuwa anaitwa nani? Yule mama yake alikuwa amemzaa na uchungu. Alikuwa anaitwa nani kanisa? Kanisa ya Mungu. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Huyu kijana alililia Mungu, Mungu ukinionea huruma, unibadilishie, uniondolee mashida. Hey, kanitha ng'ima tutiraririkana. Huyo kijana alikuwa anaitwa nani?
Bwana asifiwe.
Amen.
Naye Mungu akasikia kilio chake na akafanya nini? Na akambadilishia jina na akaondoa mashida. Si ni kweli? Jina likaondolewa sababu liko na madhabahu. Unaona altars? Hata hii kijiji iko na altars.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Either ya Mungu ama ya nani?
Cha shetani.
Lakini ile inatawala ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa saa hii ni gani inatawala?
Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu inatawala.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kana tiguo. Wagithaka.
Hey.
Ona maikia mĩguĩ.
Hapo sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ũkũmahũra makobi moke wega gũrũkia itũũra.
Nake Daudi akĩhooreria Bathisheba mũtumia wake, agĩcoka agĩkoma nake, nake akĩmũciarĩra kaana ga kahĩĩ, agĩgatua Solomoni, nake Mwathani agĩkenda.
Ehe. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Agĩgatua no agatua ũguo.
Solomoni. Nĩ Ngai.
Nani goja. Nani ameita mtoto hiyo jina?
Baba yake
Hebu rudia tena, my sister, tutainterpret hapo.
Nake Daudi akĩhooreria Bathisheba mũtumia wake, agĩcoka agĩkoma nake, nake akĩmũciarĩra kaana ga kahĩĩ,
Ehe. Naye akamzalia mtoto wa kijana, alafu
agĩgatua Solomoni.
agigatua. Kwa
Solomon.
Solomoni.
hivyo hakuna mambo Mungu aliingilia wapi?
Hapo.
Alafu
Nake Mwathani agĩkenda.
nake Mwathani.
Agĩkenda.
Aha, unaona Mungu amempenda.
Yes.
Kwa hivyo vile Mungu alimpenda, alikuja kuondoa lile jina. Alafu
Nake Mwathani agĩatha mũnabii Nathani
kwa hivyo Mungu akalituma Nathan nabii, akamwambiaje?
agatue Jedidia, nĩ ũndũ wa
Jedidia.
Agatuko.
Mwathani nĩakendete, nĩ ũndũ Mwathani nĩakendete.
Kwa nini hakubaki na hiyo jina ya Suleiman?
Mungu alimpenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si angekaa tu na hiyo kama haikuwa na shida.
Amen.
Si angekaa tu na hiyo?
Angekaa nayo
Ya, lakini ilikuwa na nini?
na shida.
Wakati Yakobo walikutana na Mungu usiku na wakapigana na yeye ili waachane, alimuulizaje? Wewe unaitwa nani? Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo, maana jina yako iko na limitation, utaitwa Israeli.
Leo. Yes.
Madhabahu kwa jina. Jina hili inasemaje? Wewe ni conman. Si ndivyo hiyo jina inasema? Wewe ni conman. Kwa hivyo iko na madhabahu ya wizi jina. Tuwe hamwe andũ a Ngai.
Pio.
Yes.
Tuko pamoja?
Sana.
So jina yako imebeba destiny na labda ndio imekuwekea limitation. Hii wiki nne kuna mambo tutajifunza, na kama mtu atakuwa macho, ukitoka hapo utajua wewe ni nani na utajua nini inakuzuilia.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Na tuondoe uchawi sana sana, tuache kuona kila wakati ni kurogwa.
Amen. Amen.
Pana, sio kila mahali kanisa hii imefika, tutafika mahali tuondoke kiwango ya kurogwa.
Amina.
Tuko sawa?
Yes.
Yes.
Tujue ni sisi hatujitolei kulingana na vile Mungu anapenda, ama ni vile hatujafika kiwango la hilo neno.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Kwani huyu mchawi ako na nguvu kiwango gani?
Nana.
Hapana, kuna mambo mengine lazima tujiulize. Kwani huyu mchawi ako na kiguvu? Kwani alilipwa vizuri aje na ako na nguvu kiwango gani?
Ehe.
Huyu haanguki.
Mm-hmm.
Kana tuko doge?
Yes.
Leo ndio hata kama sio ya mwisho kabisa kufyeka hivyo hiyo ya nini.
Fire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini kanisa za kiroho ziko na shida mingi na ziko na masikini wengi? Mbona wale hawajui Mungu wako na utajiri kila wakati? Ananiambia wewe ni mchungaji wangu, nataka kufanya madhabahu fulani, na mimi nakuja wapi?
Nyumba.
Sio ati kwa nyumba, kwa nyumba si madhabahu. Usidanganywe na mtu. Na ndio maana saa ingine mnaonaga hata ukikuja hapa nakwambia hiyo tutaenda na hapo mbele. Si ni kweli?
Yes.
Nakuja wapi?
Up.
Hapa. Sana sana nakujaga Saturday. Nafanya hiyo kazi. Kwa sababu ukisikia mtu amekwambia hivyo, mambo ya madhabahu usicheze nayo. Dhabihu usicheze nayo.
Yes.
Hata hiyo unasikia tukisema utasikia ripoti juu ya maombi fulani kumeenda hivi na hivi. Bila dhabihu usidanganywe na mtu. Dhabihu ndio tosha na iko na nguvu kuliko mpaka maombi.
Yes. Yes.
Niwaulize, mnakumbuka ile dhabihu wakati Ibrahim ikagohujia Wakati Abraham, Mungu alimtokea akiwa ndani ya malaika watatu. Mungu aliongea na yeye na akamwahidi. Ni maombi walikuja kuomba. Kuna mahali Abraham aliwaambia, ketini hapa tuombe. Waliambiwa waketi atoe dhabihu ya chakula na akatoa ng'ombe. Ni kweli?